Baba yetu Mungu mtakatifu, ujuae akili zetu na mawazo yetu, tusaidie ili tuweze kuelewa maneno yako kama utakavyo wewe. Neema yako yatosha. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amen. Somo la leo linasema ugonjwa huu umefunua siri hii. Nimesemaje? Ugonjwa huu umefunua siri hii. Hebu sikia kidogo hizi statement zikusaidie kupata hekima. Kila mtu anaweza kuwa kiongozi. Kila mtu, yani hata mtoto wako pale nyumbani anaweza kuwa kiongozi. Lakini kiongozi mzuri anajulikana wakati wa matatizo. Mnisikilize vijana, mnisikilize mabinti. Kila mwanamume atakwambia anakupenda. Lakini anayekupenda utamjua siku una shida. Yaani pata ajali ya bodaboda upate ulemavu, shavu liwekwe la bandia, alafu yule ambaye alikuwa anakuchumbia bado akwambie nakupenda, huyo anakupenda. Lakini msanii utamjua wakati shida imetokea, anakimbia. Sikia, kabla ya changamoto za Kikristo hazijatokea, kila mtu ni Mkristo safi, kila mtu anampenda Mungu, kila mtu anasema mimi Yesu nakupenda wewe umali yangu. Lakini changamoto zije, ndipo tutajua Mkristo ni nani, msanii ni nani. Hapa tulipo sasa hivi hapa itokee tu shida. Bado ndugu zangu, acheni kutafsiri korona vibaya. Hiki ni cha mtoto, ule mwisho bado. Je, pakija gonjwa lingine ambalo ukipumua, ukitoka nje tu ukipumua unaondoka? Bado. Watu wameanza kutafsiri vingine, wanasema ndio mwisho wa dunia umefika, hatutamaliza miaka miwili. Nawaambia ule mwisho bado. Hii ni yani kama ni barua ndio tuko kwenye anwani. Ile ya kiunabii yenyewe imetajwa vizuri. Biblia inasema kama hazitafupizwa siku hizo hawezi kuokoka hata huyu. Hii unanawa na sabuni hapo, mzigo unaondoka mikononi, unaniambia kwamba eti ndio wenyewe. Bado. Ije ambayo ukitokeza tu hapo nje ufanya. Unajua wakati kanisa la Kristo halijaingia kwenye mateso, waumini walikuwa ni wengi sana. Lakini mateso yalipoanza kwenye kanisa la Kristo, waumini walipungua. Wanapungua ndani, lakini wanaongezeka nje. Sijui unanielewa sentensi vizuri. Ndani wanaliacha kanisa, kule nje wanaongezeka wengine. Huku ukiachia siti ya kanisa, Mungu anawaleta wengine wanaingia ndani ya kanisa. Hata hiki tunachokiona kimefunua siri nyingi juu ya Ukristo wetu. Nyingi sana juu ya Ukristo wetu, nyingi sana. Kuna baadhi ya watu sasa hivi ndipo wanamtafuta Mungu. Sasa hivi ndio wanamtafuta Mungu. Sikiliza nikwambie, ikusaidie kwenye maisha ya kiroho. Kama mtu ataingia kanisani kwa sababu ya woga, haendi mbinguni. Habari ya kwako imeingia akilini iwe. Yaani wale ambao wanasubiri, hata kuna wengine wanapenda watishiwe kwanza. Hata zaka na sadaka, kama mtu anatoa zaka na sadaka kama matokeo ya kutishiwa na mchungaji, hiyo zaka yako ni bure, zero. Yaani mpaka usikie hubiri zito. Anasema mali zenu zitaliwa na nondo. Usikie mchungaji anapiga mkono kabisa kwamba kama hutatoa zaka na sadaka uko chini ya laana, duka lako litaungua, utafukuzwa kazi hivi karibuni. Sema mama fulani, piga mahesabu ya zaka ya Bwana haraka sana. Hiyo zaka yako ni bure. Ili zaka na sadaka iwe na baraka, itolewe kwa moyo wa upendo. Haleluya. Ili uende mbinguni kwa kuungana na Kristo, lazima umpende Yesu, sio kutishiwa na korona. Kuna watu sasa hivi wanaomba, kuna watu wanafunga. Weye. Na ombi la kwanza akipiga magoti, Mungu nisaidie Baba, ugonjwa huu upite pembeni, mfalme wa amani. Sasa hivi usije ukawashwa koo, hata kama ni vumbi. Toba nyingi, Kama kuna dhambi ya Mungu nisamehe. Maisha ya woga, maisha ya hofu, imani za woga. Watu wanamwabudu Mungu kwa bidii kwa sababu ya matukio. Nataka ingia akilini mwako, Mungu wetu hataki ibada ambayo ni matokeo ya vitisho. Anataka ibada ambayo ni matokeo ya upendo. Umtambue kwamba yeye anastahili kuabudiwa. Sasa kama ni hivi basi, kwa nini nimesema ugonjwa umefunua siri hii? Umefunua haya mambo ili tujitathmini Ukristo wetu, tujikosoe wenyewe. Haleluya. Kuna kamovie fulani, sio kama mmekao, ni ka clip kadogo tu ka wa Nigeria, ni kadogo sana. Siwezi kukumbuka matukio yote moja kwa moja, lakini nataka nichukue fundisho lake ndani yake. Ka clip kadogo. Mtu mmoja anaenda sijui ilikuwa ni honeymoon au ndio anaenda kufunga ndoa, sikumbuki vizuri, lakini wako kwenye gari moja. Wakafika mahali wakatekwa nyara na majambazi. Wale majambazi wakashuka pale na wakamshusha bwana harusi, wakampa bunduki. Wakamwambia, ili uweze kuwa salama upone, mshuti huyu bibi harusi. Ungefanyaje? Ili tusikuue wewe, mshuti huyu. Naweza nisikumbuke vizuri details, lakini nisikilize hapa. Akashika ile bunduki yake, akamwangalia bibi harusi, akamtazama, akamtazama. Yule jamaa akashusha bunduki yake, akamwambia, kama mnaniua niueni, siwezi kumshuti. Lile jambazi likachukua ile bunduki likampa yule mwanamke, likamwambia, hii hapa, ili upone shuti huyu jamaa. Na dada amevaa shela. Akamwambia, usitucheleweshe, kama unataka kupona piga risasi huyu hapa. Dada akashika ile bunduki vizuri, akashika pale kwenye ile trigger yake akavuta, kumbe hamna kitu ndani. Majamaa akachukua bunduki akamwambia, huyu ndio mwanamke, kafunge ndoa naye, bye bye. Sijui ndoa inaendelea au inaahirisha. Sikiliza fungu letu kuu ambalo tumesomewa, kitabu cha Marko sura ya 8 fungu la 36. Marko 8:36. Kama umefika hapo sema amina. Kwa kuwa itamfaidi mtu nini kupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Kuna faida gani kwa mtu kupata ulimwengu wote alafu akapata hasara ya nafsi yake mwenyewe? Mimi ni mzazi kama wazazi wengine, na mimi na changamoto za kulea kama wengine walivyo na changamoto. Na bahati mbaya kuna wakati ninaangalia taaluma yangu ya ushauri na saha, naangalia jinsi ambavyo ninalea watoto wangu, najua athari ya kitu fulani ambacho anakifanya. Wakati mwingine nakuwa na woga nikisema hiki ndicho kimeleta madhara kwa watoto walio wengi, lakini nakiona hapa nitakidhibiti namna gani. Pata picha ya mtu mwenye ujuzi na leo anatakiwa atumie ujuzi wake kwa watoto wake mwenyewe. Sikia hiki. Wataalamu wa saikolojia waliangalia watu ambao wanaweza kuwa wavumilivu hapo baadaye. Wakawachukua watoto ambao waliendelea kuwachunguza baada ya muda mrefu sana. Wakachukua watoto hawa wakasema tutawachunguza mpaka utu uzima wao ili tuone maisha yao yakoje. Basi walipochukua wale watoto wakawapatia pipi tamu sana za maziwa. Wakawaambia wale watoto, ninyi watoto tumewapatia pipi, atakayevumilia mpaka saa 6, kuanzia asubuhi mpaka saa 6 bila kula pipi, tutampa pipi 3 za ziada, chocolate ya maziwa. Kwa vile vitoto viko na pipi, kila kimoja kinatembea na pipi yake, saa 1, saa 2, saa 3, vingine kufika saa 4 uzalendo ukashinda, vikamumunya. Vikaendelea hivyo hivyo kufika ile saa 6, wanasaikolojia hao wakaja kuangalia wale watoto, wakagundua kwamba katika watoto 40, watoto 15 wamevumilia mpaka saa 6. Wakawapatia pipi 3 za ziada. Wakaendelea kuwachukua wale wengineo na hawa wakaongeza siku nyingine zoezi na lipunguza tu kwa sababu ni refu kidogo, lakini baadaye wakaja kupata watoto 10.
Wakaainisha watoto 10 ambao waliweza kustahimili kwa muda mrefu zaidi. Hapo baadaye wakaanza kuwamonita katika maisha yao mpaka wakawa watu wazima. Matokeo yakawa ni haya: watoto wote waliofeli kuvumilia waliwachunguza katika maisha yao baadaye, hawakuweza kufaulu sana katika maisha. Watoto ambao waliweza kuvumilia walikuwa ni watoto ambao ni wazuri katika utu uzima wao. Asilimia kubwa waliweza kuvumilia katika maisha na walikuwa na maisha mazuri. Wanasaikolojia wanasema hao waliofeli walipokuja kuwachunguza walikuta wengi wao waliangukia katika shida ya matumizi ya madawa ya kulevya. Waliwagundua wengi walikuwa ni walevi, wengi wao walikuwa wanavuta sigara. Hao wengine walijua kuvumilia. Wakasema wanasaikolojia hivi ya kwamba walikuja kugundua kwamba wengi ambao wanatumia sigara sasa, wengi ambao wanavuta bangi, madawa kulevya, pombe sasa, ni matokeo ya kushindwa kuvumilia matatizo. Unasema pastor, una maana gani? Na maana hii, hata katika Ukristo kuna wakati Mungu anatuingiza kwenye majaribu na majaribio ili tuweze kuanza mazoezi ya uvumilivu, maana hatujui tunakoenda. Haleluya. Unajua vitu vyote mtu anaweza kupambana navyo, lakini ikija habari ya maisha yake, nafsi yake, uhai, Biblia inasema mtu aweza kutoa vitu vingapi? Vyote kwa ajili ya uhai wake. Vyote, vyote. Kila kitu mtu anaweza akatoa. Wewe nenda angalia tu, mtu anaambiwa kwamba bwana, ili upone mkojo ni dawa. We, mtu anakuambia bwana, ngoja tu ninywe ili nifanye nini? Nipone. Uhai wake. Unajua wakati Ayubu amejaribiwa, majaribio ya Ayubu mnayakumbuka vizuri. Familia ikapigwa, mali ikapigwa, kila kitu kikapigwa. Mwisho kabisa mwanaume amesimama imara vile vile alivyo. Nisikie hii ingie katika maisha yako ikusaidie. Si kila mtu anayepitia changamoto ni adhabu. Kuna wengine wanapitia changamoto kwa sababu kuna mazungumzo kati ya shetani na Mungu ambayo wewe hukuyasikia. Ayubu alikosea kitu gani? Hakuna. Mgogoro tu ni kwamba wakati shetani na Mungu wanajadili, Mungu akamwambia shetani, unasema kwamba eti wanadamu wananipenda kwa sababu nawasaidia mimi. Umemuona mtumishi wangu Ayubu ananipenda hivyo hivyo. Jibu likaja, kwani Ayubu anakupenda bure? Kila wakati tukijaribu kuingia katika nyumba yake tunakuta umekinga kwa moto. Tukijaribu kupiga mali yake tunakuta kuna moto unaowaka, hatuwezi kuingia. Tukijaribu kuua watoto wake unawalinda kila mahali. Sasa Mungu, sikiliza, ukihitaji Ayubu akukufuru, toa ulinzi katika mali zake. Mungu anasema nimekuruhusu, nenda kashambulie, atanipenda hivyo hivyo. Haleluya. Mali ikapigwa. Na mimi nakuuliza wewe unanitazama, kama korona imekutisha namna hii, vipi mali yako, ajira yako ikitikiswa kwa ajili ya Mungu? Je, utaendelea kumpenda Mungu hivyo hivyo? Mbona wakati uhai wako tu ulipotikiswa, wakati ulipoanza kuugua, wakati ulipougua ugonjwa ambao madaktari wameshindwa kuona, dawa zimekataa, akaja kushawishi mtu akakwambia twende kwa mganga wa kienyeji atakusaidia, mbona ulikubali kwenda? Leo hii je, huoni kwamba hapo ulionyesha udhaifu? Unajidai unampenda Mungu, lakini uhai wako ulipoguswa ulishindwa kuvumilia. Naomba uimeze hivi hivi na uchungu wake, maana baadaye nakupa jibu ufanye nini. Imeze hivi hivi ilivyo, usikubali kuidilute, iende hivyo hivyo. Sikia wewe, mbona wakati unaomba ajira unasema wakati wa corona ili jaribio ni zito, ni pigo la Mungu. Wewe acha hiyo kabisa, tulia. Mbona wakati unahitaji ajira, ulipohitaji kwamba upate kazi, unajua kabisa kuhonga ni dhambi, lakini ulipoambiwa huwezi kufanikiwa mpaka utoe kitu kidogo, mbona ulikubali kutoa? Ukatoa fedha ukahonga ili upate ajira. Jaribio hilo dogo la kuhonga limekushinda, uniambie utaweza jaribio kubwa wakati mpinga Kristo akisimama na ufalme wake? Mungu atusaidie. Hiki ambacho mnakiona kinaendelea, ndugu yangu, Mungu hana shida. Sikilizeni vizuri, Mungu haui. Na hii ndio fundisho potofu ambalo limejaa katika akili ya watu. Wasema Bwana anapiga hii dunia. Wewe, Bwana hapigi. Ni kwamba sisi tunavunja sheria za Mungu na sheria za asili. Tukizivunja, ulinzi unaondoka, majanga yanakuja. Alafu shetani anasema mumlaumu Mungu. Najua kuna mtu ananitazama hata huko online huko hapo anasema, Pastor, mbona kuna baadhi ya watu wanasema kwamba huu ugonjwa umetengenezwa? Sikiliza nikwambie, uwe umetengenezwa uwe haujatengenezwa hainihusu. Ninachojua corona ni halisi. Habari ya kwako. Ninachojua kwamba inaua. Ninachojua ni kwamba inatakiwa uchukue tahadhari, lakini imefunua siri nyingi kuhusu Ukristo wetu. Kidogo tu namna hii, angalia tu, rahisi namna hii. Watu sasa hivi kila mtu ni kujifukiza nyungu. Ndipo utaelewa kwamba watu kwenye uhai wao kila mtu yuko makini. Watu wanajifukiza, wanajifukiza. Mnasema sana mimi sio daktari, ila ninapenda kusoma tafiti za watu. Kwa hiyo usije ukanukuu kama daktari. Natanguliza kusema usininukuu kama daktari. Mimi sio daktari. Lakini mimi siamini kila kinachosemwa, napenda kuangalia kwa nini umesema, umeelemea upande gani. Nimeanza kuchunguza habari ya kujifukiza kidogo inasaidia nini? Bado nina tabu kwenye ubongo. Sijasema usijifukize, usininukuu vibaya. Ila tunajaribu kufikiria kwenye ubongo wangu, najaribu kuwaza kama tunapata virusi na hawa virusi hawana dawa, na ili tupone inabidi kinga zetu zipambane, si ndio maana yake hiyo eh? Najaribu kuwaza nikivuta mvuke namna hii utaingiaje ndani ili kinga usinukuu vibaya, sina maana usijifukize, ila nikawaza tu kwa mawazo yangu mimi mwenyewe nikasema kufukiza huenda kukamsaidia mtu ambaye kifua kimebana au pua zimebana, lile joto likajaribu kufungua akawa vizuri, huyu ambaye tayari ni mgonjwa. Ni mawazo yangu, narudia tena, ni fikra zangu mimi. Ninawaza kwamba uko tayari kifua kimebanwa, huenda ukajifukiza mapafu yatafanya nini? Yatafunguka kwa sababu ya vitu vilivyoko humo ndani. Lakini namba mbili, wanasaikolojia wamekubali ya kwamba baadhi ya harufu zinasaidia kutuliza mawazo, na hivyo ukituliza mawazo kinga zinafanya nini? Nimeweka tahadhari sana hapa. Najaribu tu kuwaza nje ya box, lakini nimeangalia jinsi tishio limekuwa kubwa, na huyu Mungu tumheshimu, tumwabudu. Huenda aliona watu watahitaji kujifukiza, ngoja awamu hii nilete mvua nyingi ili mimea ya kujifukiza isife. Maana hebu piga picha, watu wanajifukiza na hakuna mimea ya kujifukiza. Mipera ya watu imepata adhabu kubwa sasa hivi. Nenda kaangalie huko miembe. Yani sasa hivi ukatoka tu hapo nje ukamwambia jamani, kuna kajani haka, ukifukiza tu mtu atakachukua uhai wake. Uhai wake. Sitaki kuingilia taaluma ya madaktari, ila maoni yangu mimi ni hayo. Mimi nadhani cha kwanza kabisa tumuombe Mungu. Haleluya. Namba moja, tumuombe Mungu. Kama ugonjwa unaua mpaka daktari, wewe raia, tumuombe Mungu cha kwanza. Cha pili, tutulize mawazo, tusiwe na harara. Haleluya. Cha tatu, usichukue kila elimu unayoona mitandaoni. Hapa ndipo na sisi tuna shida, tunaamini kwamba kila kilichoandikwa ni kweli. Hapana. Kwenye mitandao mtu anaweza kaandika chochote akatoa video ya chochote. Yaani unaweza tu kaamua ukarekodi video yako na simu yako hapo ukasema jamani, unga wa ngano ukiukaanga mara 7. Ikarushwa ikarushwa, watu wakaanza kutumia. Usimeze kila unachokiona mtandaoni. Haleluya. Wasikilize wataalamu wetu. Najua wenyewe wanakosoana wenyewe kwa wenyewe, lakini na wewe jiongeze. Haleluya. Tulia, wasikilize. Leo wamesema hiki, sikiliza. Pata taarifa kutoka vyanzo sahihi. Haleluya. Hivi ndio vitu vya msingi hivi.
Lakini utambue katika yote Mungu namba moja. Sasa hivi tumedhihirisha wazi ya kwamba hatuwezi kustahimili uhai wetu unapoguswa. Kila mmoja yuko makini, kila malimao yameshapanda bei huko, vitunguu havishikiki, nenda kaangalie huko, tangawizi hazishikiki. Namshukuru Mungu maana mpaka sasa hivi hawajaibuka ambao wanasema kucha za binadamu ni dawa. Tungekoma. Ungejikuta unakatiza mahali umebanwa na watu, bwana vile wanaambia hatuna mgogoro na kingine, kucha zako tu. Nashukuru Mungu hawajafikia huko. Nafuu tunaongelea habari ya vyakula, kujikinga namna hii. Tunashukuru Mungu sana. Sikiliza kitabu cha Ayubu sura ya 2 fungu la 4, kuna maneno haya. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yeyote alionayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Kweli si kweli? Jamani, naongea na watu na binadamu. Kweli si kweli? Niwaulizeni swali. Je, tunaweza kutoa yote kwa ajili ya Kristo au tunatoa yote kwa ajili ya uhai wetu? Ugonjwa huu umekuja kutufundisha ya kwamba hatuko tayari kutoa vyote kwa ajili ya Kristo, ila tuko tayari kutoa vyote kwa ajili ya uhai wetu. Hapa kuna udhaifu, ndugu zangu, kuna udhaifu hapa. Lazima kila mmoja ajikosoe. Lazima kila mmoja akae chini angalie, hivi nikiambiwa nitoe yote kwa ajili ya Kristo niko tayari? Kama vile nikiambiwa nitoe yote kwa ajili ya afya yangu nilivyo tayari. Hapa lazima tujikosoe, lazima. Je, ukaambiwa uuze nyumba yako kwa ajili ya Kristo, uko tayari? Lakini ukaambiwa kuna dawa ya korona imepatikana, na ili nikupatie wewe, naomba hii nyumba yako tuiuze. Usikia kauli itakayofuata, pesa zinatafutwa, nipe dawa. Lakini kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Kristo. Sikiliza Marko 8:35. Kuna maneno haya magumu kabisa. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. Vitu viwili muhimu hapo ninapokaribia kumaliza. Naomba unitazame, naomba uniangalie, naomba uniangalie. Wewe iandike utaisoma, naomba uniangalie. Yeyote ambaye atajaribu kuiokoa nafsi yake, huyo ndiye atakayeipoteza. Lakini yeyote ambaye atakubali kuipoteza nafsi yake kwa ajili ya Yesu na kwa ajili ya Injili, huyo huyo ataiokoa. Haleluya, haleluya. Sikia, mara nyingi sana napenda kutolea mifano ya ndoa. Wakija hao walioolewa hivi karibuni wakiwa na kesi zao, sema mchungaji, kuna hiki na hiki na hiki, anaeleza yote. Mwisho anamwambia, uliwahi kukaa na mama yako? Kama naongea na binti, namuuliza, uliwahi kukaa na mama yako ukamuuliza kwa nini alidumu katika ndoa mpaka leo? Anaweza kuambia sikuwahi kuongea naye, lakini iko rahisi namna hii. Sikiliza, mama yako alikaa kwenye ndoa mpaka hivi umezaliwa na wewe una ndoa yako, si kwa sababu alikuwa anafurahia siku zote, ila ni kwa sababu aliamua kuvumilia. Umeisikia hiyo vizuri? Aliamua kufanya nini? Kuvumilia. Yaani kuna sana yeye, kuna mambo yalimkaba, mwisho akasema sasa niamue niondoke, niwaache watoto wangu walelewe na mama mwingine. Tuko sawa eh? Au nipambane mpaka kieleweke, niwalee wanangu mwenyewe. Akina mama nipungieni mkono kama mko hapa. Mkiwaona hawa mama hivi, muache hivyo hivyo. Unasema je, na baba? Na wababa nao hivyo hivyo. Kuna sana yeye baba ana kimeo chake ndani. Mwisho anasema nitaoa wangapi? Bora nibaki humu humu, nisikilize uliyeko hapa. Usidhani kwamba sisi wote hatuoni raha ya dunia. Dunia ina raha zake, lakini raha za dunia ni za kitambo. Bora uumie sasa upate uzima wa milele.
Haleluya. Kijana, achana na hizo disco, hazitakusaidia kitu. Kosa disco sasa upate uzima wa milele. Lazima uamue kwamba sasa nakubali, hata kama ni kupoteza nafsi yangu ipotee, lakini kwa uzima wa milele. Hebu kidogo akili yako ifikirie hiki. Kama mtu akiishi miaka mingi duniani hapa, ni miaka mingapi? 70. Akiwa mwenye nguvu, akiwa ni yule mtu ambaye haweki mawazo sana na anakula vizuri, 90 au 100. Alafu ya mbinguni ni milele na haihesabiki. Yaani ukisema miaka 20,000 haitoshi. Ukisema miaka 700,000 haitoshi. Ni milele na ukose mbingu kwa sababu ya starehe ya nusu saa. Ukose mbingu kwa sababu ya raha ya miaka 3. Lakini ugonjwa huu umetudhihirishia tumekuwa bize kujikinga na korona kuliko bize kujikinga na dhambi. Tumekuwa makini ugonjwa usitupate kuliko kuwa makini katika ibada. Yaani kama watu wote wangekuwa makini kwenye ibada kumtafuta Mungu kama wanavyotafuta kujikinga na ugonjwa huu, Yesu angeshakuja. Nenda Google sasa hivi, Google, nenda Google. Yaani site ambazo zimeangaliwa sana zinazohusu hii habari. Yaani ukiingia Google sasa hivi ukaandika tu core, inakuletea au unatafuta corona. Kila mtu yuko kuliko anatafuta, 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 anatafuta. Mtafuteni Mungu maadamu anapatikana. Mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na ayaache maovu yake na amgeukie Mungu wetu. Hii ni taarifa tunapewa kwamba duniani hapa hatuna usalama. Usalama wetu ni kwa Mungu peke yake. Fedha ambayo unaitumia kununua malimau, tuko sawa eh? Fedha ambayo unatumia kununua tangawizi, fedha ambayo unatumia kununua majani ya mkaratusi ili ukajifukize, fedha ambayo unatumia kununua sanitizer, fedha ambayo hivyo vitu vyote ambavyo umevinunua kwa ajili ya kujikinga. Je, kama hiyo fedha ingelitoka kwa ajili ya kuwahubiri watu wa China, wangemjua Yesu leo kabisa. Kama tungejitoa hivyo katika Injili, tungekuwa pale sana. Unasema pastor, una maana gani? Na maana hii, tumtafute Mungu kwa bidii. Haleluya, haleluya. Sasa imefika kila mmoja ajikosoe. Hebu piga picha hapo ulipokaa sasa hivi. Parapanda ingelia sasa hivi hapa tulipokaa, usikie parapanda inalia, alafu Yesu anasema nimekuja kuchukua walio wangu. Je, utasema huyu ndiye Bwana tuliyemngoja? Au utasema Bwana, naomba urudi mbinguni kidogo, kuna kadhambi sijakatubia mfalme, tukaweke sawa. Ugonjwa huu umefunua siri ya kwamba sisi tuko makini na uhai wetu kuliko Mungu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie tuweze kuona makosa haya, tuweze kuyarekebisha. Najaribu kuwatazama Wakristo wa zamani, najaribu kuangalia kina Martin Luther, najaribu kuangalia kina John Huss, akina Jerome, najaribu kuangalia kina Wycliffe, akina Zwingli wana matengenezo wa zamani, najaribu kuona roho waliokuwa nayo katika kumtegemea Mungu na kumwamini. Naona ile roho, je, hivi kweli iko hapa leo? Watu ambao walidiriki kukubali mali zao zikachukuliwa kwa ajili ya Kristo Yesu. Leo hii ukisema tu tunajenga kanisa, kila mtu atoe 10,000 10,000, unasikia mtu anakuambia kwa kweli hali ni ngumu, ila mwambie kuna dawa ya korona imetoka shilingi 200,000, atauza hadi mbuzi haipati. Tukisema jamani tunapeleka injili mahala fulani, ona watu wanavyosuasua katika michango, lakini nikitazama asilimia kubwa barakoa, barakoa, na ziko za bei zote, kuna mpaka ya buku, bei zote. Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie. Ugonjwa huu umefunua madhaifu yetu. Naomba usimame ninapomalizia. Narudia hii sentensi tena. Ugonjwa huu umefunua udhaifu wetu. Umeona kidole changu kinaenda wapi? Sijasema. Nimesema hata mimi nayeongea na wewe ugonjwa huu umefunua. Hata mimi nayeongea na wewe kuna sana kaa chini naanza kujitathmini, naangalia mimi na bonge la sanitizer kubwa kubwa kabisa liko hapa. Nikienda pale kulibonyeza niingize kwenye kachupa kadogo, nalibonyeza huku na linaingia, na mimi natazama nasema hivi kiroho niko makini hivi hivi. Sasa hivi hata kama unakuja hapo, watu tusifanye usanii kwenye dini. Unajua dini imeshaingiwa na usanii mwingi mno. Siku hizi mpaka unakuta mchungaji kabisa anakuambia corona hii tu naweza nikaidhibiti kwa jina la Yesu tu ikaisha. Nawaambia tusiandikie mate. Pasta, acha mikwala mimbarani. Tuna wagonjwa wa corona wako pale Amani. Twende. Tukuingize tukufungie humo ndani. Tuone na hutanawa mikono. Unanitazama hivi unasema mchungaji, na maana unatufundisha nisikilize, niangalie hivi hivi, uniache hivi hivi. Ninaamini nguvu ya maombi kuliko unavyofikiria wewe. Hata nyie ni mashahidi. Na nyie ni mashahidi, hata hapa tuliomba miujiza ikatendeka hapa hapa. Lakini unisikilize, siwezi kumchezea Mungu sehemu ambayo mimi natakiwa kufanya sehemu yangu. Eti tunasema mimi kama Danieli nitaingia kwenye tundu la simba kwa jina la Yesu, simba hawanitafuni. Nenda. Weze Danieli, nenda. Tutaimba nyimbo, tutakula pilau, tutakusahau. Kama kawaida. Fanya sehemu yako, mwache Mungu afanye sehemu. Haleluya. Chukua tahadhari, lakini hili gonjwa limefunua madhaifu yetu. Limefunua tulivyo. Leo hii sioni Pasabunga, wale ambao wanaombea watu na kuweka mikono sasa hivi wengine wanataka wavae gloves huku wanaomba. Kwa hiyo anajua kwamba kuna kitu ambacho maombi hapa yanahusika na gloves inahusika. Msiingize, msichanganye vitu hapa. Mungu ana sehemu yake na mimi na sehemu yangu. Lakini udhaifu wangu umejulikana hapa, ya kwamba niko makini na maisha yangu kuliko Mungu atusaidie. Tunapokwenda kuomba sasa, tutawaombea wagonjwa ambao tayari wamepata hii shida. Wale ambao wapo katika grupu la maombi lile la Telegram wamekuwa wakiona shuhuda mbalimbali za watu wanavyokiri Mungu anavyowatendea miujiza katika maeneo mbalimbali. Mungu yupo anafanya kazi. Tuwaombee wenzetu. Wewe uko salama, kuna mwenzako yuko ndani ya hospitali hana msaada, tuwaombee leo. Lakini tuwaombee madaktari, wanafanya kazi kwenye mazingira hatari sana, tuwaombee. Namba 3, tuwaombee watoto ambao kila mtu atakayekuja wanamrukia bila kujua kwamba kuna athari kama hii. Tuwaombee watoto ambao wanacheza cheza huko nje, wakati mwingine hawana usalama. Mungu aingilie kati. Haleluya. Lakini tuiombee dunia imjue Mungu. Hapo ulipo ukiwa umesimama, fumba macho yako na kuachia dakika chache za kuombea haya. Alafu utakaposikia wimbo taratibu, ndipo utafunga maombi yako ya moyoni ili tuingie kwenye maombi ya jumla. Na wewe ambao unaangalia kupitia Mahubiri TV popote ulipo, ninakusihi sana upate nafasi ya kuongea na Mungu wako, ili Mungu akusaidie madhaifu yako, lakini pia wengine walioathirika waguswe na neema ya Bwana.
Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina damu niupate uzima. Baba yetu uliye Mungu mtakatifu, Mungu unayetujali, Mungu unayetupenda, tunakushukuru maana neema yako imeendelea kuonekana. Tunakuomba wakati wa janga hili utupatie ujasiri wako. Hofu iondoke kwa jina la Yesu. Tuvishe ujasiri wa kwako wewe, ujasiri wa kukutegemea wewe, lakini tupe hekima na maarifa ya kuchukua tahadhari. Tunaleta ombi rasmi kwa ajili ya wenzetu ambao wameathiriwa na ugonjwa huu. Tunaleta ombi rasmi kwa wenzetu ambao tayari wako mahospitalini au wako majumbani, ambao hata sasa wanatazama kipindi hiki. Mkono wako wa uponyaji haujashindwa, waguse ukawapatie uponyaji. Baba, tunaungana na wenzetu duniani ambao tayari wapo katika msukosuko, washushie neema yako. Tunakiri kwamba tahadhari za kibinadamu zipo, lakini kuna mahali ubinadamu unakwama. Pale tunaposhindwa, ingilia kati. Leta uponyaji kwa walioathirika. Waguse kwa mkono wako, wapatie nguvu. Hivi tunavyoomba, nguvu yako ikashuke ndani ya kitanda kile, nguvu yako ikashuke ndani ya hospitali ile, nguvu yako ikashuke ndani ya chumba kile alipo mgonjwa. Na wanapopona wasijisifu, wasimsifu daktari, wakusifu wewe. Lakini wengine wote ambao hawajapata wakinge, wakinge Yesu. Yule malaika anayezunguka akikinga watoto wako akawakinge. Hata kama kuna chakula ambacho hatukijui ambacho kinasaidia, mpe hekima mtu fulani akakitambue kwa nguvu yako. Usalama wetu wote uko kwako, tusaidie tukutegemee wewe. Lakini umetufundisha kwamba tumekuwa makini na uhai wetu kuliko wewe. Tusaidie tuwe makini na wewe, tusaidie tukutegemee wewe. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini.